Hello, mambo vipi? Wanite Sammy Brown, ni afisa habari kutoka REDE Tanzania, na siku ya leo nipo kiwanja cha Panga katika kata ya Wazo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kurekodi na kulipotia matukio yote ambayo yatatendeka katika kiwanja hiki. Wanite Sammy Brown na chaneli yako pendwa ya REDE Tanzania. Usisahau tupo uwanja wa Panga hapa na nyuma yangu ni timu za REDE ambazo zimekuja kusherekea au zimekuja kuomboleza lile swala zima ambalo tumekubaliana kipindi cha mwisho. Tulisema kuwa siku ya leo kutakuwa kuna bonanza ambayo inajulikana kwa jina la Ali Hassan Mwinyi kwa heri, ikimaanisha nini? Ikimaanisha kuwa tunamuaga rais aliyekuwepo kipenzi cha watu, wanaita Mr. au mzee wa ruksa, anaitwa Ali Hassan Mwinyi, alikuwa rais wa awamu wa pili. Hivyo basi kama timu za REDE zimekuja leo kwa ajili ya kumuaga au kumkumbuka au kufanya kumbukizi, kwa maana rais huyu alikuwepo ni kipenzi cha watu na pia ni kipenzi cha michezo. Hivyo basi usisahau kulike na kusubscribe channel yetu, tazidi kujuza na kuonyesha matukio yote ambayo yatajiri hapa. Na timu za REDE kama hivi tunafanya mazoezi ikiwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa michezo, na nyuma yangu kuna baadhi ya viongozi wengine marefa pamoja na viongozi kadha wa kadha na timu nyingi kabisa kutoka timu nzima ya Wazo pamoja na sehemu nyingine mbalimbali. Usisahau kulike, wanaita Sammy Brown na nyuma ya kamera anamuita G. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa nitaenda kukutanisha na watu tofauti tofauti, na leo nimeanza na wajumbe wa kila shina waliohudhuria hapa kwa hoji mawili matatu, tuelezee kwamba namna gani REDE imekuwa na mwamko mzuri sana. Hivyo basi uwe pamoja nami. Na kiongozi, habari?
Nzuri bana.
Kwa majina naitwa Sammy Brown, ni afisa habari kutoka REDE Tanzania, na siku ya leo tupo hapa kiwanja cha Panga. Sijui mheshimiwa, kabla tujaendelea, unaweza kujitambulisha, wananchi waweze kujua wewe ni nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu mimi naitwa Kitinde Modest, natoka shina namba 11 ambayo liko Msufini na ni mwenyekiti wa shina hilo.
Ndio. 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 Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, siku ya leo umekuja na timu labda au umekuja kama na leo umekuja kichama chama, umekuja kitimu timu?
Hapana, mimi nimekuja kitimu, nimekuja kwa kucheza mechi na timu yoyote.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo timu yote itakayotokeza siku ya leo utapiga kabisa.
Tutacheza tu, haina shida, tutacheza.
Hongera sana. Siku ya leo mheshimiwa, tuna bonanza na natumaini walijua bonanza hili ni kwa mahususi kwa ajili ya kumwenzi rais aliyetutoka, rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Unaweza kumwelezea kidogo Ali Hassan Mwinyi katika upande mzima wa michezo?
Kwa upande mzima wa michezo, Mheshimiwa Rais marehemu tuseme nani, hayati, alikuwa mwanamichezo.
Ndio. Hayati. Kweli kabisa.
Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anafanya jogging mara kwa mara, jogging mara kwa mara. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamichezo, alikuwa mwanamichezo mzuri sana na alikuwa upande tuseme, sio upande sana, kwa sababu yeye alikuwa mwanamichezo, alikuwa timu zote za Tanzania alikuwa anahusika nazo, especially Simba.
Ndio. Na kweli kabisa. Alikuwa Safi kabisa. Kweli. Kwa hiyo mheshimiwa alikuwa hapo ni Simba.
Kwa wastani, kwa mtu ambaye kwa mtu ambaye hamjui anaweza akasema labda hakuwa mwanamichezo halisi.
Kwa wastani.
Alikuwa mwanamichezo na alikuwa upande
Wa Simba. Na wewe mheshimiwa ni timu gani?
ya huko mtaani.
Ya timu ya huko yani Yanga ni Simba.
Mimi Simba.
Ni Simba. Hongera sana kwa ushindi mnono.
Mimi Simba. Asante sana.
Sasa mheshimiwa, tukirudi katika swala zima la REDE, tunajua REDE imeanzishwa na Mheshimiwa Gwajima Askofu ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Kawe.
Asante sana. Ndio. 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 Ndio.
REDE imeamsha nini hasa katika wananchi wa Kawe? Unaona REDE imeamsha kitu gani katika wananchi wa Kawe?
Kwa kweli imeamsha ile hali especially kwa upande wa kina mama.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa kina mama ni uamsha, wamekuwa wamepata ule mwamko, ule mwamko wa kimichezo.
Ndio.
Maanake walikuwa wamedumaa, lakini sasa hivi kwa upande wa kina mama wamekuwa A1.
Hii yote ni juhudi za mheshimiwa mbunge.
Hii yote ni juhudi za Mheshimiwa mbunge Gwajima.
Asante sana kabisa. Na ukiangalia michezo ina faida mingi sana hasa huwa REDE akina mama nao imepunguza wanaokaa vibarazani.
Ndio.
Sasa tukija sasa REDE katika upande mzima wa kisiasa, Mheshimiwa wewe ni mjumbe wa Safi kabisa.
Wa shina.
Sasa ikija kwenye kisiasa kidogo ni kuchokoze. REDE imeamsha nini katika hasa sima katika siasa? Alafu sasa tunawekea katika uchaguzi huu wa mwaka huu wa serikali za mitaa.
Kwanza kabisa mheshimiwa mwenyewe alitengeneza hii REDE kama lengo.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Hakutengeneza REDE tu kwa sababu watu wacheze tu na nini. Alitengeneza hii REDE.
Malengo.
Na unajua unapotengeneza kitu unakuwa na lengo.
Ndio. Kweli kabisa.
Unakuwa na lengo kwamba okay, mimi natengeneza hii kitu, mbele kutakuwa na lengo gani? Kwa hiyo mheshimiwa yeye amelenga, ana lengo lake
Ndio.
kwamba hawa kwa namna moja au nyingine watakuwa supported katika mambo ya kisiasa.
Ndio.
Sio mambo ya kiuchaguzi, mambo ya kisiasa.
Ya kisiasa. Kwa hiyo wapinzani, nikuchokoze kidogo, nikunong'oneze. Kwa wapinzani sasa hivi wajiandae.
Of course.
Maana sio kwa mwitikio huu.
Kabisa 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 kabisa.
Maana REDE inakusanya watu zaidi ya maelfu.
Sana tu sana tu, maana nimefika Morogoro, nimefika sehemu mbalimbali mpaka majeshini wanacheza rede.
Basi. Ndio. Safi kabisa. Sasa wito wako nini sasa kwa wananchi au kwa baadhi ya viongozi ambao hawasapoti huu mchezo wa REDE? Au wito wako ni nini sasa kwa viongozi ambao hao wapo wanaonekana kulegea legea kuhusu zima la mchezo na bado hawajaamini huu mchezo?
Mimi wito wangu
Ndio.
waende sambamba na Mheshimiwa Gwajima alivyotaka yeye, kwamba kila shina lazima liwe na timu, kila shina lazima liwe na timu la rede.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale ambao tuseme kwamba wanaosuasua kwa kukusanya watu au kuwatafuta watu na wenyewe washiriki rede, wajitahidi.
Jitahidi.
Yes.
Basi mimi mheshimiwa nikushukuru sana.
Usizembee.
Uwe na wakati mwema na mchezo mwema siku ya leo.
Asante sana, asante sana, karibu sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana. Ah.
Okay.